Takwimu hizi kama mtu ndo anakuja sasa hivi ya kupata nafasi ya kuiangalia mechi ndo anakutana na hizi namba kwamba dakika 45 zilimalizika kwa namba hizi, mtu anaweza akauliza kwa nini Yanga haikufanikiwa kuweza kupata ushindi kwenye hizi dakika 45? Kwa nini Yanga haikufanikiwa kuweza kufunga bao? Kutokana na hizi namba ambazo zimeonekana hapa. Yanga wamekuwa na namba bora, wao ndo wamefika golini mara nyingi, wao ndo wana shoot on target, wana shoot off target tofauti na opponent wao. Wao wanakuwa na tatu, opponent wao wanakuwa na hata moja. Wao ndo wanamiliki mpira, wamiliki mpira kwa asilimia nyingi. Hizo ni baadhi ya dalili kuonesha kwamba hii timu ili dominate match, lakini ilifika zaidi langoni kwa opponent, haikufanikiwa tu kupata bao. Ukija kwa Ruvu Shooting, nakumbuka mwanzoni wakati tunazungumza kuelekea hii mechi, nilizungumza kwamba huenda mwalimu Mkwasa asifanye mabadiliko ya wachezaji, lakini akaja na plani tofauti, mpango wa mechi tofauti. Na ndio hicho hicho ambacho kimekuja kutokea. Wachezaji waliocheza wale wale mechi ya mwisho na Coast, ila mpango ndio ulikuwa tofauti. Pindi wanaposhambuliwa, muda mwingi walikuwa na wachezaji 9 mpaka 10 kwenye eneo lao.
Hebu njoo ubaoni hapa.
Yes.
Njoo tuangalie ubaoni jinsi ambavyo ameweka kikosi chake Charles Boniface Mkwasa.
Yes. Yeah. Yes, pindi wanaposhambuliwa Roland Musonjo, Frank Nchimbi, Shabani Msala, Kombo pamoja na Samson. Hawa wote walikuwa wanakaa kwenye haya magepu. Wanaziba, walikuwa na shape ya namna hii pindi wanaposhambuliwa. Tuisila Kisinda alikuwa anakuja hapa, muda mwingine anaingia ndani. Joyce Lomalisa ulikuwa unamuona hapa. Faridi Musa alikuwa anakuja kwenye haya maeneo. Juma Shabani alikuwa anakuja hapa. Fiston Mayele yuko hapa. Faisal Salum alikuwa anakuja. Salum Abubakar anakuja. Lakini shepu yao hii, watu wao wote walikuwa waondoki, hawakosekani. Na kwa nini walifanya hivyo? Kuweza kuhakikisha Yanga hawapati hii mianya ambayo ingekuwa hatari kwao kuweza kufungwa bao. Kwa kwenye mpango wao kwenye dakika 45 za kwanza walifanikiwa kwamba sisi tunaingia kama second, Yanga akiwa first. Kwa nini? Kutokana na namba, ubora wa Yanga. Ili tufanikiwe lazima tuwaheshimu. Tunawaheshimu vipi? Lazima tukubali kuwazuia. Sasa mara baada ya kuwazuia Yanga, ilionekana wakipata mpira ndio ulikuwa unamuona Abalkasim anakuja, Tarik anaongezeka, Rashidi Juma anaongezeka.
Anasogea.
Na ukiweza kuangalia kuna hizo dakika 45, shambulizi la hatari ambao walifanya ni shuti moja tu ambao walipiga Abalkasim lilienda kugonga mwamba. Lakini muda wote walikuwa nyuma wanalinda, walifanikiwa na walienda kushambulia kwa kushtukiza. Kwa hiyo kwa Ruvu walifanikiwa, ila kwa Yanga wanahitaji kubadili system ya kuplay ndio wanaweza wakafanikiwa. Nadhani Amri atakuja kuelezea, lakini nadhani kuna namna Farid Mussa ambaye muda mwingi alikuwa anaingia ndani, Tuisila Kisinda ambaye alikuwa anaingia ndani, walikuwa wanaufinya uwanja, ikasababisha Yanga kutokupata nafasi huku pembeni za kuweza kutengeneza mabao au katikati mwa uwanja.
Amri hapo hapo kabla sijakuleta hapa ulingoni, kwa sababu muda wetu pia umetubana sana. Imeonekana Charles Boniface Mkwasa ameingia kwenye mechi hii, ameweka ukuta mgumu, ni ukuta kama wajiwe hivi kiasi ambacho kina Faisal Kalala Mayele wanafika pale wanakwama, kina Faisal Salum wanashindwa kupenya. Wamedhibiti sana katika eneo la ulinzi pale, ndio maana Yanga wanapata shida kwenda kupeleka mipira nyavuni.
Kimbinu ni kwamba mwalimu amefanikiwa kupunguza ile mianya ya mipira kuweza kupenyezwa katikati ya walinzi wake. Kwa wakati wa kujilinda kwanza anakuwa na walinzi watano. Walinzi watano na mbele yao kukiwa na midfield wanne. Kwa hiyo unakuta kuna watu 9 wako wanajilinda. Lakini kwa Yanga wanashambulia wachache. Yanga wanashambulia na Mayele, wanashambulia na Faridi ambaye haingii kwenye boksi, wanashambulia na Faisal Salum ambaye naye haingii kwenye boksi mara kwa mara, wana Kisinda ambaye yeye ndio anaingia kwenye boksi. Kwa hiyo unaweza kukuta ndani ya boksi Yanga wana watu wawili dhidi ya watu watano wa Ruvu Shooting. Kwa hiyo kwa namna hiyo kwa mwalimu amefanikiwa, na idadi ya washambuliaji wa Yanga ni wachache kuliko walinzi wa Ruvu Shooting. Ndio maana unaona hata nafasi ambazo Yanga wamepata ni zile ambazo zinahitaji kwanza kusukumana na mlinzi ili kuweza kuziconvert na kuwa goli.
Maana yake ni kwamba dakika 45 hizi kushuhudia bila kupata goli na udhibiti wa makocha wa timu zote mbili.
Ndiyo. Ndiyo.
Ruvu Shooting imefanikiwa zaidi licha ya kwamba umiliki wa mpira umekwenda zaidi kwa upande wa Young Africans.
Yes. Kuna dakika 45 za kwanza Ruvu walifanikiwa kutokana na mpango wao ambao walikuja nao, kwamba sisi kwenye kushambulia sio mpango wetu wa kwanza. Mpango wetu wa kwanza ni kuzuia ubora wa Yanga pindi wanapokuja kuataka. Then mpango wetu wa pili kushambulia kwa kushtukiza kutokana na mapungufu ambayo Yanga ataonesha.
Uliona walifanikiwa zaidi.
Hebu tuangalie goli la kwanza ambalo limepatikana kwanza ili tuweze kuona style ambayo wametumia Young Africans kulitafuta hili goli.
Yes. Hii ndo staili ambayo tulikuwa tunazungumza hapa mwanzoni wakati wa mapumziko tunafanya uchambuzi wa hii mechi.
Ndio.
Tulitoka kuzungumza kwamba Yanga wafanyeje kwenye kipindi cha pili ili waweze kuja kupata mabao. Tulitoa option, nilizungumza option mbili. Option ya kwanza ni kuchezesha washambuliaji wawili, in which itasaidia namba kubwa au namba ya wachezaji wengi wa Yanga kwenye eneo la Ruvu Shooting kuweza kufunga bao. Hilo la kwanza. Option ya pili ni hao wachezaji ambao wanacheza pembeni. Ili uweze kufanikiwa kuwafungua Ruvu Shooting, wapungue idadi ya wachezaji katikati mwa boksi lao. Lazima upate wachezaji ambao wanacheza pembeni wawili kwa pamoja. Unaweza kuona kwenye hili bao ameenda Joyce Lomalisa, ameenda Faridi Musa Maliki. Jambo ambalo lilimfanya fullback mmoja kumkaba Lomalisa, winga mmoja kupungua pale ndani kuja kumzuia Farid Mussa, kiungo mwingine kuja kukaa kama second option. Wakapungua watu hapa. Hichi ndo ninachokizungumza. Joyce Lomalisa amepita, angalia anaenda kukaba na Aidan. Huyu fullback mwingine, huyu winga alikuwa amemkaba Farid Mussa, inapatikana option pale ndani, goli linafungwa. Kwa kama ungekuwa na plani hata kwenye hafu ya kwanza kushambulia wawili kwa pamoja, ingeweza kufanikiwa.
Sawa.
Lakini ukiangalia kwenye hafu ya kwanza alikuwa zaidi anaenda Joyce Lomalisa, zaidi anaenda Juma Shabani.
Faisal Salum amekuwa na bahati sana na Ruvu Shooting. Tuangalie bao la pili jinsi ambavyo limefungwa kwa ufundi wa aina yake, kwa jinsi ambavyo unaona Young Africans walipokwenda kuandikisha bao na Bakari Nondo Mwamnyeto Kiemba. Hili ni bao ambalo kwanza ni bao la pili ambalo limefungwa kwa kichwa kama ilivyokuwa bao la kwanza.
Ni goli ambalo unaonekana Ruvu Shooting walikuwa wamezubaa. Sababu ukiangalia namba ya wachezaji walioko ndani ya box, unaona Ruvu Shooting wana namba kubwa ya wachezaji kuliko wachezaji wa Yanga. Lakini pia ni uharaka wa kufanya hicho kitendo uliofanywa na Ambundo. Kwa maana kwamba aliona wapi kuna nafasi iko wazi, kaweka mpira kapiga kwenye nafasi. Lakini Mwamnyeto namna ambavyo alitoka pale alipokuwa amesimama na kuamua kukimbilia kwenye ile nafasi ya wazi, na namna ambavyo alipiga kichwa, ni mtu ambaye alikuwa anajua nini anafanya, kwa sababu ni vichwa vigumu sana kufunga ukiwa unakimbia na kuuparaza mpira. La sivyo unaweza ukaupiga nje. Lakini kwa Ruvu Shooting makosa hayo yamekuwa yakiwaadhibu, na kipindi cha kwanza ni Mayele alipata nafasi kama hiyo, lakini mpira ulikwenda juu.
Ndio.
Kwa hiyo wanaonekana kwa ule wingi wao, na psychology ya mpira ni kwamba mnapokuwa wengi unahisi tu Katanga atamkaba.
Atampaya ndio.
Na kwa hiyo sasa unajikuta hakuna ambaye yuko responsible na yule mtu.
Mnaachiana kwamba ataenda yeye.
Yaani hakuna mtu ambaye ana jukumu la kumkaba yule mtu, kwa sababu unahisi akienda pale mbele Katanga yupo atamkaba hapa. Kwa hiyo kilichotokea kule kuzubaa, na mtu ambaye anakwenda kucheza mpira, mimi hata kama umenikaba hujui wakati gani naondoka. Kwa hiyo nikiondoka lazima nitakuacha kwenye vinukta vile, na kile ndo ambacho kimetokea. Na mimi kwa Mwamnyeto kufunga kwanza, mimi nimesikia raha kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao sikubaliani na kile ambacho kinaendelea.
Watu wanasema sema huko ya.
Nakubali mchezaji anashuka kiwango, lakini sio kiwango cha kushindwa kuichezea Yanga kwa sasa hivi.
Sawa, Ruvu Shooting wapata bao katika dakika za mwisho kabisa.
Ndio.
Kuelekea mpira kumalizika, bao ambalo limefungwa unaweza ukasema kwamba ni kauzembe kidogo ambacho kimefanyika kwa upande wa mabeki wa Young Africans, kujisahau, kuona kwamba labda pengine mechi imeshamalizika ama namna gani?
Yes, hiyo ni sehemu ya mapungufu ambayo yameonekana kwenye lile bao kwamba walikuwa wameshahisi tusha kill match, kwamba mechi imeshamalizika, sasa focus ni kumaliza hizi dakika zilizobaki. Ni sehemu kidogo, lakini sehemu nyingine ni aina ya mabao ambayo Yanga wamekuwa wakifungwa yanazidi kujirudia, yanazidi kufanana. Bao hili ambalo Azam wamefungwa, bao hili ambao Yanga wamefungwa hapa, walishafungwa mazingira haya haya na Azam, ila bahati nzuri kwa Azam ilikuwa ni kichwa cha moja kwa moja cha Daniel Amo.
Ndio. Amon.
Lakini wamekuwa wakifungwa mabao namna hii. Ukipata muda kidogo ukiangalia aina ya mabao ambayo Yanga wanafungwa season hii, ni hii mabao mipira ilokufa kwa maana kona na faulo, au hizi cross ambazo huwa zinatoka pembeni kwa mafullback. Kwa nafikiri ni eneo ambalo Yanga wanabidi walifanyie kazi la kwanza. Lakini pia ukiweza kuangalia kuna hili bao binafsi mimi kwa muono wangu lilikuwa ni offside. Mimi hapo kwa muono wangu, yes, ilikuwa ni offside.
Ni nani?
Ukiniuliza kwa nini, wakati Roland Musonjo anaucheza huu mpira au anaupiga huu mpira, kuna mchezaji ambaye alikuwa amemziba Djigui Diarra asione ule mpira kwa asilimia zote. Nadhani tukipata vizuri picha, Hapa nadhani tukipata hii picha hii hapa, hapa ndo napozungumza hapa. Umeona huyu mchezaji huyu alimzuia Djigui, yani goalkeeper wa Yanga asiuone mpira kwa asilimia zote, because hapo hapo, ngoja kabla ya kutoka, kuwa kwenye eneo la kuotea si dhambi. Kuwa katika eneo la kuotea si dhambi, ila dhambi inakuja kunufaika na huu mpira ukiwa kwenye eneo la kuotea.
Kwa hiyo kitendo cha kumzuia amenufaika nayo.
Amenufaika nao, amemzuia Diarra asiuone mpira kwa asilimia zote, in which anakuja kuupisha au anaondoka eneo ambapo apita mpira, ina maana amemuondoa Diarra kwenye vision yake.
Kama hivi anaonekana amemzuia, yuko mbele yake kabisa.
Yes, hapa amemziba moja kwa moja. Hiki ndio ninachokizungumza.
Kwa hiyo kanufaika.
Kwa hiyo kanufaika na huu.
Kiemba, una maoni gani kwenye hilo?
Yes.
Mimi na mtazama tofauti kwa sababu hapa kabla mbangalia wakati mpira unapigwa ni kwamba goalkeeper ana vision full kwenye tukio. Kwa hivyo kwa hapo wakati inapigwa ni kwamba kipa amefanya kudive lile eneo ambalo mchezaji yupo.
Anauona mpira wote.
Kwa hiyo alikuwa na vision full ya kuweza kufocus kwenye mpira. Kwangu mimi ni goli ambalo uwepo wa yule au kubadilisha kitu chochote wakati mpira unapigwa. Mwanzo wakati kona inapigwa alikuwa ame cover vision ya goalkeeper, lakini kadri mpira ulivyokuwa unaenda alikuwa na move pembeni na goalkeeper aliweza kuona mpira, na kwangu mimi ni goli ambalo silioni kama lina utata.
Ameonekana